Masuala ya BBI na ni kwamba zaidi ya saini milioni 4.6 zimekusanywa tangu zoezi la ukusanyaji wa saini za BBI lilipoanza wiki moja iliyopita, huku ukusanyaji wa saini hizo ukifikia tamati leo. Sasa Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC nchini inatarajiwa kukagua uhalali wa saini hizo kwa muda wa siku 30 kabla ya kura ya maoni, kama anavyoarifu David Muthoka.
Huku zoezi la ukusanyaji wa saini za BBI likifikia ukingo leo, jopo la BBI limeripoti kuwa zaidi ya saini milioni 4.6 zimekusanywa katika maeneo yote manane nchini tangu zoezi hilo lilipong'oa nanga wiki iliyopita. Kulingana na takwimu za jopo hilo, eneo la Nyanza linaongoza kwa idadi ya saini nyingi zaidi zilizokusanywa kwa saini 780,000. Eneo la Mashariki linafuata kwa zaidi ya saini 760,000. Zaidi ya saini 660,000 zimekusanywa katika eneo la Bonde la Ufa, huku zaidi ya saini 640,000 zikikusanywa katika eneo la Kati. Vilevile saini 608,000 zimekusanywa katika eneo la Pwani. Haya yakijiri, saini 525,000 zimekusanywa katika ukanda wa Magharibi. Saini nyingine 460,000 zimezolewa katika kaunti ya Nairobi, huku saini 135,000 zikikusanywa katika eneo la Kaskazini Mashariki. Jopo hilo limefichua kuwa saini nyingine zaidi ya 43,000 zimekusanywa kupitia njia ya mtandao. Wakati huo huo, takwimu hizi zimethibitishwa na baadhi ya viongozi walioongoza zoezi la kukusanya saini hizo katika maeneo mbalimbali.
These figures are sending a strong message that Nyanza is more than ready for the referendum. If it is held in the next 4 weeks, we shall go for it.
Tunaonyesha kwamba Nairobi sasa ni BBI na Nairobi tayari tumetoka na Nairobi tayari viongozi wako pamoja.
Majority of the people who signed, right, will still need a lot of civic education, and we are committed to ensuring that we have civic education.
Kama tulivyozipokea na leo tarudisha Nairobi na process imeanza.
Awamu ya pili katika safari ya BBI sasa ni ukaguzi wa uhalali wa saini hizo na Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC katika kipindi cha siku 30 zijazo. Haya yakijiri, viongozi mbalimbali wamezidi kupigia debe BBI.
Kila saa ninawaeleza wananchi, BBI si ya kubadilisha au kutupa katiba ile ingine ya 2010. La, BBI is simply amendments ambayo tuliona sisi zote kama Wakenya kwamba imefika kiwango after 10 years tu ndio nini kidogo turekebishe, ndio nini kidogo tuingishe.
Those who never appended their signatures, that they have not lost it, because referendum is coming and their participation in the referendum is even much more required.
Kulingana na IEBC, saini milioni 1 tu ndizo zinazohitajika kuthibitishwa katika ukaguzi huo kabla ya kura ya maoni ya kuifanyia marekebisho katiba kupitia BBI. Hii ikiwa licha ya vinara wa BBI kupania kukusanya saini milioni 5 katika zoezi hili la ukusanyaji ambalo limedumu kwa wiki moja. David Muthoka, TV47.